Tumepokea hela awamu mbili. Awamu ya kwanza bilioni 1, ya pili bilioni 1, jumla bilioni 2. Na hizo bilioni 2 zote zimeshatumika, ingawa tumebakiwa na baadhi ya vifaa store. Fundi ambaye amepewa hii kazi ambaye ni magereza anatudai kwa sasa hivi, na tunategemea awamu ya tatu hii bilioni 1 iliyobakia ambayo tunategemea ikija ndio tuweze kumlipa deni lake alafu aendelee na kazi.
Maanake wakati tunapita kwenye maandalizi ya Mwenge ilikuwa hili jengo linafunikwa, si ndio? Ndio ahadi mlionipa, maana nishakuja hii mara ya 5 sasa hapa, lakini hamkufunika. Na sasa ni kama vile kila kitu kimesimama. Plani yenu ya ujenzi ikoje?
Pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Maanake sitegemei eti umepata hela ndio unajenga, umepata hela, si mtu analipwa kwa certificate.
ndio
Kwa nini mnajenga kifika sehemu mnasimama? Yaani hamkuwa na mpango mzuri kwamba wakati unasubiri kuna kazi zinaendelea, wakati unasubiri kuna kazi zinaendelea. Nyinyi hapa mnapoona kuna kitu kinaendelea.
ni kweli, ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, alikuwa hii kazi analipa kwa certificate, na maelezo yangu ya awali nimeeleza kwamba anatudai kuna certificates ambazo amesha raise, ana milioni 54 plus. Sasa pale anaonekana ameishiwa uwezo au nguvu ya kuendelea. Ndio maana nimesema sasa tunategemea mwaka wa fedha ulivyoanza,
Wakati anaomba kazi mtu si huwa anajieleza kwamba nina hela. Si tumetoka huko mtu amelipwa 25% lakini mradi unaendelea. Si ndio jamani?
Ni kweli.
Kwa hiyo tunategemea hela zinaingia lini hizi?
Wakandarasi wasio na uwezo.
pamoja na shughuli ya laki ambayo wanaifanya Dodoma, ni pamoja na kwenda kufuatilia hela kuisukuma ili iweze kuja mapema mkuu.
Karibu.
Asante, labda tu tuulize swali, hizo hela zilikuwa zinatakiwa zije mwaka huu wa fedha au zilikuwa zinatakiwa zije mwaka jana wa fedha?
Ni mwaka huu wa fedha.
Mwaka huu wa fedha, kwa sababu kama ni mwaka huu wa fedha tunatakiwa kwanza tufanye mchanganuo na kila kitu, ndio tukisubmit tunaletewa fedha.
Ndio.
Sio swala tu la kukumbushia, kuna kitu ambacho pia sisi tunatakiwa kufanya.
Ndio.
Hicho tumeshafanya hiyo michanganuo na nini, maana tunafanya ile breakdown ya mradi wote kwa ujumla wake, and then tukisubmit ule mchanganuo ndio fedha zinakuja. Sasa hilo tumeshalifanya. Lakini la pili, huu mradi ulikuwa una bajeti ya shilingi ngapi?
Bilioni 3.
Bilioni 3.
Ndio.
Sasa tulivyo, maanake sasa hivi mnasema ni bilioni 1 tu imebakia na tunaona hatua ya mradi.
Ndio. Ndio.
Je, tumeshafanya hiyo analysis tukaona kabisa hiyo bilioni 1 inaenda kumaliza mradi?
Kwa analysis iliyopo Mheshimiwa Rais itatosha kwa sababu tuna vifaa vingi ambavyo viko store sasa hivi kwa ajili ya ndio.
Yaani sio swala la vifaa, tumeshafanya yani paper analysis kuona kabisa kwamba hii ni shilingi hizi, hii maana hatutaki kushtukizwa bilioni 3 inafikia mwisho alafu mradi kuna asilimia kadhaa hazijamalizika. Pia inatakiwa analysis even before hujaanza kutumia hiyo hela. Mngetuhakikishia kwa analysis kwamba tumeshafanya hii analysis, kwa kweli kwa hii bilioni 1 itafanya hiki, itafanya hiki, na maana tuna kwa sababu hela iko kwenye kikapu, tunachukua tu hela kwenye kikapu, mwisho wa siku tunashangaa hela imeisha, mradi haujakamilika.
Sio sehemu Niko cha mwenge.
Kwa hiyo thorough analysis ya kualign kazi zilizobakia na hela ambayo tuna iliyobakia kuja ndio tunatakiwa tuzioanishe.
Cha mwenge. Watu tunaamini kwamba jengo likisha mtakijenga. Kimekaa upande huo ndio, lakini sio hivi.
Je, kazi itakamilika? Na kama haitakamilika discrepancy itakuwa ngapi? Tuanze kuweka mikakati kabla ya.
Hiyo tumeshafanya na tumefanya kwa kupigia kazi iliyobaki na hiyo bilioni 1 iliyobaki itatosha,
Kwa hiyo bilioni 1 itatosha.
itatosha.
Maana sije tena mheshimiwa mkuu wa mkoa akaja hapa tena mwambie ungejua ile bilioni 1 iliisha na sasa ndio, yani hiyo ndio hadithi ambayo kama kweli mmefanya thorough analysis.
Nimeambiwa miradi. Sasa nyinyi kama mnasema mna vifaa store, ndio tunadaiwa. Kama vifaa vipo watu si wapo, kwa nini hawafanyi kazi? Mimi ndio ilikuwa swali langu. Nyinyi wenyewe kwenye management mkikaa asubuhi hamjadili jambo hili. Hili ni jambo kubwa kwenye halmashauri yenu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumelijadili mara kwa mara na
Alafu milioni 56 kwa manispaa ni nini? You can even take your mapato ya ndani mna cover hiyo hela ya mradi
ushauri tumepokea mkuu.
Yaani nyinyi hili jengo halikutakiwa kusimama kwa gharama yoyote. Tayari bilioni 2 imeshalala hapa na vifaa viko store.
eti.
Ina maana jengo linatakiwa lifanye nini?
Liende na mnapokaa kwenye management meetings zenu, yani ni nyumba yako, umepewa nyumba, imesimama pale, unafanyaje? Ndio umekaa kwamba bado hela haijaja, au unachukua hatua nyingine kama anavyoelekeza katibu tawala. Mimi naomba sana watendaji, tusifanye kazi kama robot, kwamba ukiambiwa move ndio una move, sijui simama. Wewe mwenyewe una uwezo wa kufikiri, ubunifu, jiongezeni, ndio tunachotakiwa kufanya hicho, ili mambo haya yaende.
Nimepokea mheshimiwa.
Lakini mkiwa kama robot, imekuja tumefanya, ijaja tumesimama, maendeleo haya yatachelewa ndugu zangu. Sijui tumeelewana?
Tumeelewana mkuu.
Mimi nakuja hapa next week, nataka nione mmekaa mmefanya nini.
Nimepokea.